Kwa mara ya pili sasa hali katika chuo kikuu cha Nairobi, wanafunzi wakikabiliana na maafisa wa polisi waliofika kuhakikisha utulivu umedumishwa, madereva na wasafiri wakijipata katika hali ya mshike mshike. Ofisi za chama cha wanafunzi SONU zikiteketezwa na wanafunzi waliojawa na ghadhabu. Maafisa wa polisi na wale wa kuzima moto wakiingilia kati na kuzima moto huo. Wanafunzi hao wamekuwa wakipinga uchaguzi wa Babu Owino kama mwenyekiti wa SONU kwa mara ya tatu katika uchaguzi uliofanyika siku ya Ijumaa wiki iliyopita, wakidai kuwa mpinzani wake Mike Jacobs aliibuka mshindi.
84,000 students cannot be governed by 20 students and goons. Comrades, power!
We cannot be led by a lover to the administration whose interests are represented. Are they personal or students? I represent students' interests. If there is any other chairman, let him come forward and give us direction.
Kwa upande wake, Babu anadai kuwa alishinda uchaguzi huo kwa zaidi ya kura 15,000 na kuwa wanaopinga wanatumiwa na wapinzani wake wa kisiasa.
Elections were conducted and concluded in a democratic and peaceful manner.
Kulingana na katiba ya SONU, kiongozi wa wanafunzi hapaswi kuwania kwa zaidi ya mara mbili cheo alichohudumu. Hata hivyo, Babu Owino anadai sheria hiyo ilifanyiwa marekebisho mwaka jana na hivyo basi haiwezi kumzuia kuwania wadhifa tena licha ya kuwa afisini kwa mara ya tatu sasa. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.